Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 imeshindwa kusikilizwa baada ya mshtakiwa namba 6 Susan Simon kutoletwa mahakamani. Kesi hiyo yenye mashtaka matatu ikiwemo shambulio la kudhuru mwili inamkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 8. Mwendesha mashtaka wa serikali Martha Mwandenya ameeleza mahakama kuwa kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya usikilizwaji wa ushahidi wa upande wa utetezi. Hata hivyo, ushahidi huo haukuanza kutolewa kufuatia taarifa iliyowasilishwa na wakili wa utetezi Amri Linus aliyedai upande wa utetezi pamoja na kuandaa mashahidi wake hawawezi kuendelea na kesi hiyo kwa sababu mteja wao namba 6 Susan Simon hajaletwa mahakamani. Wakili Linus ameieleza mahakama kuwa jopo la mawakili linaloundwa na yeye na wakili Steven Kitale halijapokea taarifa kutoka kwa maofisa wa jeshi la magereza kueleza kwa nini mteja wao hajafikishwa mahakamani kama walivyoletwa wengine. Baada ya upande wa utetezi kuwasilisha hoja hiyo, upande wa mashtaka umeeleza mahakama kuwa hauna pingamizi na hoja hiyo na kuomba kesi hiyo ipangiwe tarehe nyingine. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Hakimu Bonaventure Lema ameiahirisha kesi hiyo hadi Novemba 14, 2022 huku akiagiza upande wa utetezi kuleta mashahidi wao. Katika hatua nyingine, kesi namba 11 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi peke yake ilitajwa na kuahirishwa hadi Novemba 14, 2022 baada ya mwendesha mashtaka wa serikali Martha Mwandenya kueleza mahakama kuwa upelelezi wake haujakamilika. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Kesi namba 10 ilikuwa inakuja kwa ajili ya utetezi. Upande wa utetezi tulikuwa tuko tayari na upande wa jamhuri walikuwa wako tayari, pia na mahakama ilikuwa iko tayari, lakini kuna mtuhumiwa mmoja ambaye hakuweza kufikishwa mahakamani kwa siku ya leo kwa sababu wako 9, walikuwepo 8, hakuweza kufikishwa mahakamani, anaitwa Susan, na kutofikishwa kwake mahakamani imepelekea kesi kutoendelea katika nafasi ya utetezi. Kwa maana hiyo imepangwa tarehe nyingine kwa ajili ya kusikilizwa upande wa utetezi. Hakika sababu haikuelezewa kwa nini hakufikishwa mahakamani. Hiyo tunaachia swala la mamlaka ambalo walikuwa na majukumu ya kufikisha mtuhumiwa huyo mahakamani. Kwa maana hiyo sisi hatuwezi kulizungumzia sana upande wa utetezi kwa sababu hamna sababu ya msingi sana ambayo imeelezewa kwamba kwa nini hajafikishwa. Lakini kwa namna hiyo kama imetokea hajafikishwa, tusingeweza kuendelea na kesi ya utetezi bila mtuhumiwa mmoja kuwepo mahakamani. Kwa hiyo ndio maana na tumeweza kuahirisha kesi hiyo na kupangwa tarehe nyingine. Angekuwepo tungeendelea na kesi, lakini kwa kuwa hakuwepo, ni swala la busara na ni haki ya mtuhumiwa kuwepo pale ambapo kesi yake inapokuwa imeitwa mahakamani kwa ajili ya utetezi. Swala la mteja kutofikishwa mahakamani au swala la mtuhumiwa kutofikishwa mahakamani sio swala ambalo ni rahisi sana, kwa sababu hata mamlaka zinakuwa na tarehe sahihi ya mtu kumfikisha mahakamani. Lakini pia kwa upande wetu wa defense sio swala ambalo tumefurahia nalo sana, kwa sababu tayari tulivyokuwa tumejipanga na kuzingatia kesi imechukua muda mrefu sana pia. Lakini sasa kwa kuwa hakuweza kufikishwa, tulikuwa tunaona kwamba mamlaka husika ambazo zinastahili kufanyia kazi swala la mtuhumiwa kufikishwa mahakamani ziwe zinahakikisha kwamba mtuhumiwa anafika mahakamani pale ambapo kesi yake imeitwa, na asipofikishwa mahakamani kwa muda ambao unatakiwa na kufika pale ambapo anatakiwa kufika, wakati mwingine unakuwa umemnyima mtuhumiwa haki yake ya msingi ya kuitwa pale ambapo anatakiwa kufika mahakamani. Kwa hiyo ni haki ya mtuhumiwa kufikishwa mahakamani pale tu tarehe ambapo kesi imepangwa inakuwa imefika. Kwa mara nyingi sana na haimpelekei picha nzuri sana yeye anapokuwa ameachwa, lakini watuhumiwa wengine wameletwa. Kwa hiyo kwetu sisi imeturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tulikuwa tumejipanga kusikiliza upande wa utetezi, lakini hatujasikiliza. Kwa maana hiyo ni rai yetu tu kwamba ili tuweze kufanikisha swala hili na kuondoa shaka kwa wateja wetu ambao wako gerezani, ni vyema pia wao wanafikishwa mahakamani pale tarehe ambapo ni sahihi ya kufikishwa mahakamani, pasiwepo na watu baadhi kufikishwa mahakamani na wengine kutofikishwa mahakamani.